101.1 SUA FM Morogoro.
Ebana, michuano ya AFCON 2019 inaendelea nchini Misri. Siku ya jana zimepigwa game tatu. Ivory Coast wakamnyuka South Africa bao 1-0. Tunisia akatoka sare goli 1-1 dhidi ya Angola. Mali akamfunga Mauritania bao 4-1. Hiki ndio kipigo hivi ambacho kimetokea siku ya jana. Ebana, tuanze kwa Cote d'Ivoire dhidi ya South Africa.
Game ilikuwa ni tough, in short ni hivyo. Game ilikuwa ni tough, hata kutabiri game hii ilikuwa ni nadra sana, japokuwa nafasi alikuwa nayo Ivory Coast kutokana na kikosi kizuri alichokuwa nacho. Unajua Ivory Coast ni sawa, japokuwa wote wana experience na haya mashindano, lakini kwa asilimia kubwa sana ukimwangalia Ivory Coast kama Ivory Coast, anajaribu kuingia kwa sababu alishawahi kuchukua nadhani miaka miwili mitatu iliyopita hapa nyuma alicheza na Senegal nakumbuka, na Ghana I mean, ile game ya finali, na wakabeba kombe juu ya kocha ambaye mwenye nyota na kombe ile ambayo sasa hivi nadhani ameichukua Morocco. Kwa hiyo Ivory Coast kama Ivory Coast walikuwa na deserve kutokana na mpira ambao walikuwa wanacheza kwa siku ya jana. Kwa hiyo mimi niwape Ivory Coast na niwapongeze kwa ushindi huo, japokuwa safari bado ni ndefu. Unajua African safari hii timu zimeonekana kuwa ni za kibabe zaidi. Yaani goli timu moja, mechi moja I mean goli nyingi zilizofungwa ni kama hiyo uliyosema ni goli 4. Kwa hiyo sidhani kama kutatokea kutazidi idadi hiyo ya magoli, na mpira wetu nadhani tunauona.
Inawezekana.
Inawezekana? Sidhani mimi, lakini kwa nini nasema sidhani? Kutokana na spirit ya wachezaji waliokuwa nao. Unajua wachezaji wanacheza kwa spirit kubwa kutokana na wametumwa na vile vile wanahitaji kutangaza majina yao. Unajua tunasahau kitu kimoja. Nilizungumzia siku moja kwamba mchezaji mmoja mmoja vipi jinsi gani anathaminiwa na yeye jinsi gani anavyoenda kuitetea nchi yake. Hiki ndicho ambacho nakiona. Ukiangalia kama game zilizopita, tukichukulia kama game ya Burundi alivyocheza na Nigeria, ukuweza kudhania au kufikiria kama Burundi wale wangeweza kumsumbua Nigeria kiasi kile. Na Zimbabwe vile vile ukiangalia mechi yao, huwezi ukadhania kwamba Zimbabwe kweli anaweza akamsumbua kina Mo Salah, I mean Egypt, na Egypt walikuwa nyumbani. Kwa hiyo hii AFCON hii ni ya kibabe zaidi, niseme hivyo kwa sababu sioni mimi mechi ambayo itakayokuwa na magoli mengi zaidi ya magoli haya 4, isipokuwa naona Mauritius jana alifungwa magoli mengi kutokana, nilishazungumzia jana nadhani kwenye hapa hapa kwenye kipenga ya asubuhi ya sport. Nilisema Mauritius ni timu ambayo haijawahi kufuzu, kwa hiyo haina experience za kutosha, na wao tunajua wapo katika visiwa, hawana experience sana ya kutosha juu ya mashindano haya.
Baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars wamezungumza. Tumemsikia Gadiel Michael, tumemsikia Simon Msuva, tumemsikia msemaji wa Simba Haji Manara pia akizungumza ya kwake kuelekea mechi ya Tanzania dhidi ya Kenya ambayo inapigwa siku ya Alhamis katika dimba la Juni 30. Ebana, maoni yenu bandugu Ayubu Mwigulu pamoja na Aidos kwa ufupi.
Kama ambavyo nimezungumza kwamba cha kwanza kabisa manake tunahitaji matokeo, na game nyepesi ambayo sisi tunaitazama ni game dhidi ya Kenya, na wao wanaitazama kama ni game nyepesi. Kila mmoja na kikosi, sisi tuna kikosi na wao pia wana kikosi. Kwa hiyo tunacheza mchezo ambao ni mgumu, kwa sababu ni mchezo ambao unatupa taswira rasmi ya kwamba katika mchezo ambao utakuwa unapata damu, tunatakiwa tufanyaje, kwa sababu pale ndipo ambapo tunaweza tukajikatia tiketi ya kurudi moja kwa moja huko, ama tukakata tiketi ya kuendelea kubaki kule. Kwa hiyo kwa sababu tutakuwa ni mchezo wa pili, mchezo wa kwanza tumeupoteza, mchezo wa pili na imani kwamba tuna uwezo wa kuvuna alama tatu, na wachezaji unaona kabisa wana spirit, wanazungumza kwamba kikosi kiko vizuri, wamejiandaa na wanaamini kwamba utakuwa ni mchezo mwepesi. Na uzuri ni kwamba tunacheza na timu ambayo tunafahamu namna gani ambavyo inacheza, yani haina utofauti na sisi, ukiondoa baadhi ya wachezaji wachache sana Kenya ambao wanacheza nje, lakini na sisi pia tunao wachezaji ambao wanacheza nje, lakini asilimia kubwa ya kikosi maana ni kikosi ambacho kinapatikana kutokana na ligi ya pale Kenya ambayo ni ligi ya nyumbani ambayo haina utofauti na ligi ya Tanzania, na mara nyingi tumekutana nao kwenye michuano mikubwa kama SportPesa, tumekutana nao kwenye Kagame. Kwa hiyo tunajua kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo mzuri, lakini mwalimu inabidi apange kikosi kwa utulivu na wachezaji wacheze kwa kujiamini, kwa sababu utakuwa ni mchezo wa kwao na ni mchezo ambao wanacheza na timu ambayo wanaifahamu kiundani zaidi. Tuna uhitaji wa kupata alama nyingine tatu ambazo zitakuja kutuimarisha na kuweza kusababisha sisi basi tuendelee kubaki pale pale Cairo, kwa sababu mchezo wa mwisho ambao tunakuja kupambana nao dhidi ya Algeria ni mchezo mgumu sana. Wakati huo kama tukipoteza mchezo huu, manake tutakuwa na mazingira magumu sana kupata alama tatu mbele ya Algeria ambao tayari tumeona mchezo wa kwanza wameng'ara katika Mechi dhidi ya Kenya, na imani kabisa kwamba mchezo wa wao dhidi ya Senegali pia unaweza kuwa unatusaidia sisi kama itatokea sare ama itatokea matokeo ya aina yoyote ile, lakini kikubwa zaidi ambacho sisi tunaomba, yani sijui tuombe mmoja afungwe, kwa sababu yote kama yanatutisha, kwa sababu wote wamepata alama tatu na sisi kutoka Afrika Mashariki ndio vibonde. Kwa hiyo tunahitaji timu moja hapo kutoka Afrika Mashariki iweze kufuzu, lakini sisi wa Tanzania tunahitaji Tanzania iweze kufuzu.
Mimi nilitamani utamu uwe mechi ya kwanza iwe Tanzania na Kenya, alafu Algeria na Senegal wenyewe kwa wenyewe, alafu baada ya hapo nadhani kulikuwa kuna njia sahihi ya sisi kuweza kutoboa kati ya Kenya ama Tanzania au kati ya Senegal ama Nigeria. Yaani mechi za mwanzo zingekuwa ni Senegal na Nigeria, I mean na Algeria, Tanzania na Kenya, ingekuwa hivyo, kuna utamu fulani. Sasa hapa mtu akifungwa kesho kutwa hapa unajua kabisa safari hiyo.
Bye bye, yeah.
Yaani hapa atakayefungwa safari.
Unajua baada ya ule mchezo wa Kenya dhidi ya Algeria, Wakenya wengi nilipita kwenye comment kwenye ile nani kwenye naweza
Mashemeji zetu
Kuangalia
nikasema akaunti ya chama cha soka cha Kenya, walionekana kuivamia kidogo timu ya taifa ya Kenya, wakilalamika kwamba gharama zilizotumika kwenye timu ni nyingi na zingeweza kupelekwa sehemu nyingine, zingeweza kufanya jambo jingine ambalo lilikuwa ni la maana zaidi,
yeah.
kwamba
yani zingetumika kwenye mazingira mengine.
Uwekezaji ulikuwa mkubwa sana.
Wamewekeza zaidi lakini hawajapata kitu.
yaani kwamba unawekeza kwa mtoto wako ndio kamsomeshe shule afu arudi na mimba.
Ndio kitu ambacho wao walikuwa wanakimaanisha. Sasa wakati mwingine ambacho nilikuwa nakiona kwamba magonjwa ambayo yanazikumba hizi nchi mbili, ukiondoa wenzetu Uganda, yanafanana. Ugonjwa wetu ni ule ule mmoja ambao wanaugua Kenya, manake ndio ambao wanaugua Tanzania. Na hili ilidhihirika katika mchezo wa kwanza wa hatua ambao tulikuwa tumecheza na Senegal, na yeye akaja kucheza dhidi ya Algeria.
Awe.
Wote tumekuwa tukipambana kwa mara nyingi kuweza kuhakikisha kwamba timu zetu zinaingia katika michuano hii, lakini tumekuwa tuna kitu. Yaani mimi ndio maana nasema kwamba kufika kwenye hatua ya makundi, maanake ni kama kufika kwenye hii hatua ya nani ya makundi ya michuano hii, tumefaulu sana katika mtihani. Target ilikuwa ni hii, kuingia katika michuano hii toka miaka kadhaa ambayo imekatika, kuingia kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili. Kwa hiyo lengo limetimia.
Kwamba tuingie tukashiriki Edo set kweli.
Ina
Sasa baada ya hapa tutakuja kuweka hatua ya pili kwamba tunataka tufike wapi, tunataka tuishie wapi.
Hiyo makundi yenyewe kuingia ilikuwa shughuli pevu mpaka mweliwe viwanja.
Kiukweli kuhusiana na haya mashindano, timu zote tukilinganisha Tanzania na Kenya inaonekana zinafanana. Unajua uwekezaji, unaangalia uwekezaji umeanzia wapi. Timu tayari sasa hivi yani uwekezaji tunaangalia pale ambapo tunaona safari hii tunataka tufike, ndo tunaanza kuwekeza. Wakati kitu hiko hakifai, tunabidi tuwekeze tangu timu zikiwa wachezaji wakiwa wadogo, namaanisha kwanza kwenye academic. Kwa hiyo ukiangalia Tanzania kama Tanzania na ukilinganisha na nchi kama ya Kenya, academic za mipira au za michezo ili watoto wadogo wa under 17 au under 17 yenyewe haikuwa bora. Kwa hiyo inaonesha ni jinsi gani kwamba sisi tunaangalia sana matokeo ya karibu. Yaani tunahitaji matokeo sasa hivi ndo tunawekeza sasa hivi. Wakati kitu hiko hapana, haiwezekani timu ikaperform vizuri kwa uwekezaji, hata kama utaweka mamilioni kwa muda ambao wewe unahitaji muda huo upate matokeo, haitowezekana kwa sababu wale wachezaji hawajaandaliwa tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kweli Wakenya wanastahiki kulalamika, na ukiangalia timu hizi ambazo hazifanyi vizuri kwenye AFCON, vile vile ukija kuiangalia background yao, yani ukiangalia under 17 zao zina matatizo sana. Kwa mfano kama Tanzania, ukija ukiangalia kweli tumeshiriki kombe la AFCON la under 17 hapa nyumbani, ni nyumbani kwetu, lakini cha ajabu tumefungwa kama goli kila mechi, takriban kila mechi moja tuseme tunafungwa kama goli 3. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni jinsi gani kwamba uwekezaji, yani sisi tunaangalia kwamba kwa sababu sasa hivi tumeingia hapa, basi ndio tunawekeza kwa hapa, hatuangalii future kwa mbele. Kwa hiyo niseme uwekezaji ambao sahihi ambao unahitajika imradi timu iweze kuimprove baada ya miaka fulani. Tuseme okay, Tanzania sasa hivi tupo vizuri katika, hatupo vizuri katika mambo mazima ya ushikaji wa katika nafasi nzuri sana za ranki za FIFA, basi okay, tu stop hapa kwa hawa wakubwa, tuwekeze sana katika timu ndogo ndogo, nikimaanisha katika wachezaji wadogo wadogo waliokuwa chini, na maana tuweke mkakati kwamba kila timu ya inayoshiriki ligi kuu basi iwe na academic ya under 17 pia, kama ilivyokuwa na tulivyoweka kwamba timu ambayo inashiriki ligi kuu vile vile inakuwa ina manage kuwa na timu za wasichana.
Bana, katika kundi F, Ghana dhidi ya Benin saa 5 kamili za usiku leo.
Unapozungumzia Ghana dhidi ya Benin, kwanza na kukumbusha kwamba Ghana ni moja ya timu ambayo imekuwa bora kwa miaka mfululizo hivi kwa bara la Afrika. Tutarejea, naomba nikurejeshe kwenye baada ya kukosa nafasi kwa mwaka 2002 Kwenye kombe la dunia ambalo lilikuwa limefanyika kule, ilikuwa ni Japani, ambapo walikuwa wameshirikiana pamoja na Korea, na baadaye sasa miaka 4 ikawa imefuata, wajamaa wakawa na kikosi kizuri sana ambacho kilikuja kashiriki kwenye kombe la dunia, na sio tu kushiriki, kiliingia katika kilisumbua katika na kikaweza kutinga katika hatua ya 16 bora.
Kilimsumbua sana hata Mjerumani.
Na moja ya wachezaji ambao tulikuwa tunawaona kama vijana wadogo sana alikuwepo Michael Essien ambaye alikuwa ishawahi kuitumikia klabu ya Chelsea.
Bana we.
Unaweza kuona kwamba kilikuwa ni kikosi ambacho imara, lakini kikosi kile kile kikawa kimeendeleza nguvu miaka 4 tena baadaye tukawa tumekishuhudia kikosi kile kikielekeza nguvu Afrika Kusini. Kwa mara nyingine tena Ghana akawa ameshiriki katika michuano hii ya kombe la dunia kwa mara mbili mfululizo, na ni kitu ambacho kimekuwa ni adhimu kidogo kwa bara la Afrika. Kwa hiyo ni kikosi ambacho yani tukirejea tukipima nguvu kwenye michuano mbalimbali ambayo mikubwa wameshiriki, maana yake tayari tunagundua kwamba wana kikosi, wana uwezo mkubwa zaidi. Na safari yao ya kufuzu kuelekea kwenye michuano hii ya AFCON iliweza kuanza tarehe 8 Septemba ambapo walikuwa wamecheza dhidi ya Kenya. Bwana Kenya, kama ambavyo nilikuwa nimesema kwamba Kenya sio dhaifu sana kama sisi. Kenya ilifanikiwa kuweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ghana. Lakini tunaona kwamba katika mchezo wa pili anacheza dhidi ya Ethiopia, ilikuwa tarehe 18 Novemba, na Ghana anafanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 2-0, na anazidi kuimarika katika mchezo wa nyumbani tena dhidi ya Kenya, anafanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0 na hatimaye anaingia. Lakini kuelekea katika michuano hii alifanikiwa kucheza michezo miwili na alicheza na Jamhuri ya Afrika ya Kusini, lakini pia alicheza dhidi ya Namibia. Katika michezo hii yote miwili ambayo alicheza, hakufanikiwa kwanza kupata ushindi. Kwa hiyo ameingia katika mchezo huu pamoja na kwamba alikuwa na kikosi imara, yani ana historia nzuri katika michuano ya kombe la dunia na michuano hii hapa ya AFCON, kwa sababu kuna kipindi tofauti ambacho yeye pia alifanikiwa kuweza kubeba ndoo ya michuano hii, lakini bado anaonekana kwamba katika michezo yake miwili ya mwisho na hata kufuzu kwake, timu kama Kenya ambayo ni kwa viwango ameiacha mbali sana, inaonekana kumsumbua, kwa maana kwamba bado tuna wasiwasi moja kwa moja, sio timu ya kuiamini kwamba katika mchezo wa leo mbele ya Benin atafanikiwa kuondoka na ushindi.
AFCON inaenda kubeba ya.
Benin naye hakuwa nyuma katika kufuzu, kwa sababu safari yake ilionekana kwamba aliyecheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Algeria na kuonyesha kwamba kuna utofauti kwamba mchezo dhidi ya Algeria alifanikiwa kuweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0, wakati katika mchezo dhidi ya Gambia alicheza na akapoteza mchezo huu tarehe 17 Novemba akikubali kichapo cha magoli 3-1. Lakini mchezo mwingine ambao ulikuwa umefuata ambao alifanikiwa kucheza huyu Benin ambaye leo tunamzungumzia, alicheza dhidi ya Togo, mataifa makubwa kabisa ambayo alishawahi kushiriki kwenye kombe la dunia, na anafanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 2-1.
Amepotea kweli.
Mechi mbili ambazo amecheza ngumu sana ni Algeria pamoja na Togo, na zote mbili amefanikiwa kuweza kuondoka na ushindi. Lakini kujipima nguvu akawa amecheza mechi mbili tena, amecheza dhidi ya Guinea, akacheza dhidi ya Mauritania ambao tulikuwa tumewazungumzia damu. Kwa hiyo unaona kwamba katika michezo hii yote miwili ambayo amecheza yote amefanikiwa kuondoka na ushindi katika michezo yake miwili ya mwisho. Anakutana na Ghana, timu ambayo inafanana na Algeria, timu ambayo inafanana na Togo.
Na Ayubu, kwa kuongezea kidogo, hii Ghana ambayo leo hii tunaiongelea ina mchezaji ambaye ndo anayeongoza kwa idadi kubwa ya magoli ya katika michuano hii ya AFCON, nikimzungumzia Asamoah Gyan.
Nani huyo?
Ndo bado anashikilia na bado anaendelea na bado anaendelea.
Lakini katika kufuzu kwa sababu hii ni hatua nyingine.
Hii ni hatua nyingine pia sawa, lakini unajua kati unapofika katika hatua fulani sasa unasema kwamba sasa hivi sitaki tena kucheza, inabidi nifanye kazi. Kwa hiyo inawezekana hatua hii wakawa wameshajirekebisha, washaona makosa yao, wamefeli wapi, lakini wamefikia hapa. Kwa hiyo watahitajika kufanya kazi, kazi, kazi.
Sawa, na mmoja wachezaji ambao anaunda kikosi hiki yuko Andrew Ayew, tunamfahamu vizuri kabisa.
Ya
Wako wachezaji wengine pia, kuna
Kuna yule ayewa nani wa Swansea
kule kule Uingereza ya.
ni huyu na mdogo wake yupo ambaye yeye anacheza kama winga, Jordan Ayew ambaye anacheza kama winga namba 11 katika kikosi hiki cha Ghana.
na yule mdogo wake Jordan. Na muda huu tunaenda kuangazia kuhusiana na robo finali ya Copa America. Mara baada ya mechi za kuamkia alfajiri ya leo, kuna robo finali ambayo imesha kutangazwa hapa. E bana, Brazili uso kwa macho na Paraguay itakuwa ni tarehe 27 hii. Brazili dhidi ya Paraguay, lakini mechi ambayo inafuata ni kati ya Colombia dhidi ya Chile. Hii ni mechi ambayo pia inafuata, lakini Venezuela dhidi ya Argentina, wakati Uruguay dhidi ya Peru. Brazil dhidi ya Paraguay, Venezuela dhidi ya Argentina, Colombia dhidi ya Chile, wakati Uruguay dhidi ya Peru. Robo finali Copa America.
Tumeitaja Brazil lakini pia tumeitaja Argentina, na moja kwa moja nianzie kwenye Argentina. Mimi ndio game ambayo nitaigusia kwa sababu Argentina ameingia katika michuano hii katika hatua ya robo finali kwa tabu sana, kwa sababu tutakumbuka kwamba mchezo wake wa kwanza ambao alikuwa amepambana damu aliweza kubali kichapo cha goli 1-0, na lawama zote zikawa zimedondoka kwa Lionel Messi. Kila mmoja akawa na shout, akawa anapiga kelele, akawa anasema hivi, kwa sababu Lionel Messi alionekana kwamba kwa mara nyingine ameifelisha timu ya taifa kushindwa. Na kipimo kimoja tu ambacho kimebaki kwake, maana kilikuwa ni michuano hii hapa ambayo ni ya Copa America, ambayo ingeweza kumpa nafasi pengine na kuweza kumpa jina kubwa zaidi kwa bara la Ulaya, kwa sababu kwa bara la Ulaya lakini pia bara la Amerika. Na mara nyingi wengi wamemtafsiri kama ni raia wa Hispania ambaye yuko anaishi anaitumikia timu ya taifa ya Argentina kutokana na vile kwamba amekuwa akifanya vizuri zaidi katika klabu yake ya Barcelona, lakini akishindwa kufanya vizuri tena nguvu zake katika timu ya taifa. Lakini mchezo ambao alikuwa amefuata akafanikiwa kutoa sare ya goli 1-1, na mchezo wa tatu ambao tulikuwa tumeshuhudia dhidi ya Qatar wanafanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 2. Hapo tena unaisikia timu ya taifa inapongezwa, lakini Lionel Messi huwezi kumuona kwamba amepewa nafasi gani. Sasa wameingia kwenye hatua ya robo finali na wanakutana na timu ya Venezuela. Nadhani ni timu ambayo nyepesi kwao kuweza kupata matokeo, kupata alama tatu itakuwa ni rahisi kidogo. Kuna utofauti kati ya Venezuela na timu nyingine, labda angekutana na Chile ama angekutana na Uruguay, pengine ingekuwa ni safari nzito zaidi, lakini safari naona kama imerahisishwa kidogo mara baada ya kuambiwa kwamba wanakutana na Venezuela.
Sawa. Bana, hiyo ni kuhusiana na robo finali ya michuano ya Copa America. Bana, kwa ufupi.
Siwezi taka kusema kwamba Venezuela ni warahisi sana ambapo mpaka tuzungumzie kwamba Argentina anaweza akapita. Venezuela wapo katika tatizo gumu sana mpaka kwa muda huu, ukizungumzia mambo ya kisiasa nchini kwao yanapoendelea, kwa maana kwamba hawapo fiti, yani hawapo stable katika mambo yao ya kisiasa, lakini unaweza ukaona kwamba jinsi gani wachezaji wanaweza wakajitolea na wakaperform vizuri. Kwa hiyo sitaki kumchukulia Venezuela ni mrahisi, nataka nione mpira ambao utakaochezwa siku ile ndio utakaoamua. Kwa hiyo kwangu mimi Argentina nampa kwa sababu ana kikosi kipana sana, ana watu ambao ni potential katika kila kona, ambapo ukiwaangalia, ukianza kuangalia kila safu ambapo Argentina anamiliki. Unajua Argentina mpaka anafikia hatua anafungwa kweli anastahiki kulaumiwa kwa sababu ana watu ambao hatakiwi kufanya yale makosa ambayo yeye anafanya, japokuwa ndo timu kubwa, ni always yupo hivyo, lazima atafungwa tu kwa kuwa ni mpira wa miguu. Lakini kiukweli nizungumzie ni hivyo. Kwa hiyo mpira nadhani utaonekana uwanjani siku hiyo.
Omari Mashina kutoka Ubili Korogwe Tanga, Adamu, inatakiwa tupambane sana. Uwekezaji wetu ni mbovu, tuchukulie kama Senegal, uwekezaji wao ni kama thamani ya kombe wanaloshiriki, kikubwa kujipanga, na pia tumejifunza mengi. Ameweza kuandika hivyo. Lakini pia anasema Sahau Romani kutoka Kinda Lugombe, Taifa Stars fanyeni vizuri huko mlipo, ila Ayubu Mwigune ni juze mbao imemsajili nani?
Tutaendelea kumpa taarifa kwa sababu bado dirisha halijafungwa, kwa hiyo wakati upo.
Sawa. Anasema jamani, ambao mnatumia mitandao kuweni makini, mnawasingizia wabunge wetu. Yeye anaitwa Tadei Taulenzi kutoka Kihonda. Haya, Manula Mbaga Yondani Fei Msuva Samata, peperusheni vizuri bendera Tanzania. Layton pande za Gumba Masaini ameweza kuandika hapa. Kaka, habari za hapo studio, nimsome kama Mdee kutoka Lukengi kijijini. Napenda kuuliza Simba imesajili nani na nani? Sasa hivi tupo kwenye Simba kweli, sasa tupo sasa hivi kwenye Taifa Stars eh?
Tutamueleza kwa siku nyingine, lakini imefanikiwa kuimarisha mikataba na wachezaji ambao wamesajiliwa ni wachezaji wa kawaida Shabalala, kwa hiyo imeimarisha mikataba tu.
Ya jana ilikuwa Shabalala eh? Jana Shabalala. Sawa, Karim Benzema kutoka Matombo Tawa, Tanzania na Kenya, hizo mechi wanyama akiwepo sasa. Sasa ni wanyama sisi tunamuogopa Blali.
Yaani tumecheza na timu kubwa kabisa, na moja ya wachezaji ambao tulikuwa tumecheza nao ni wagumu sana, na tutamkumbuka yule ndugu yetu ambaye alitupiga lile goli la pili ambaye anacheza ligi moja na Bwana Samatta, lakini ni sawa.
Ayo mjomba ule. Ayo mjomba. Mjomba. Haya bana,
Upepo kidogo umepita.
mtandao wa Daily Mail, Daily Mail.
Diata.
Bana, mtandao wa Daily Mail umeweza kuripoti kwamba klabu ya Barcelona imeandaa paundi milioni 200 ili kuweza kuwasajili wachezaji wawili. Namzungumzia mchezaji kutoka Paris Saint-Germain, namzungumzia Neymar, lakini pia namzungumzia Antoine Griezmann kutoka klabu ya Atletico de Madrid. Paundi milioni 200 kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao.
Kama watafanikiwa kuweza kuwakamilisha wachezaji hao wawili, yani Griezmann akawa upande huu huku, lakini katikati pia wakampata Neymar, itakuwa imeimarika sana, kwa sababu kwa misimu kadhaa ambayo Neymar ameondoka Barcelona, ule uvunaji wa magoli umekuwa ni mdogo sana. Suarez na Lionel Messi ndio ambao walikuwa wakitumika zaidi kwenye kuvuna, na mtu wa tatu ambaye tulikuwa tunamtegemea kama mtu wa ziada ni Philippe Coutinho, ambaye Philippe Coutinho ukiangalia idadi ya magoli ambayo alikuwa anayafunga yalikuwa yaridhishi, ni kumaanisha kwamba alikuwa anafunga idadi ndogo sana ya magoli.
Ameflop. Labda Ousmane Dembele.
Dembele pamoja na Coutinho unaweza kuona kwamba Coutinho amefunga magoli mengi, lakini Dembele imekuwa ni mara chache sana kufunga magoli sawa kabisa na Coutinho, na hii ni kutokana na nafasi ambazo wamekuwa wakicheza katika kikosi.
Kidogo.
Kwa hiyo kumpata mtu kama Neymar ambaye anacheza kwenye format ambayo Barcelona wanahitaji, maana yake ni kuimarisha safu, lakini kama ambavyo tunajua kwamba ana uwezo wa kumiliki mpira na ana uwezo wa kucheza na mpira. Wakati huo tunajua kwamba Griezmann ni kati ya masteka adimu sana duniani kuweza kuwapata. Kwa hiyo uwepo wa Suarez, uwepo wa mtu kama Griezmann na uwepo wa Neymar pamoja na Lionel Messi, manake utaifanya Barcelona kuwa ni moja ya timu hatari na ya kuogopewa katika safu ya ushambuliaji. Na hiki kitu ndicho ambacho tumekiona kwenye baadhi ya timu ambazo zimejaribu kuimarisha katika safu ya ushambuliaji. Kwa mfano tunaona kwa Man City jinsi ambavyo imeimarisha. Tunaangalia pia kwa kina Liverpool, tunaona jinsi ambavyo uwepo wa kina Sadio Mane, uwepo wa kina Mo Salah ambavyo umeweza kuisaidia timu kuvuna magoli mengi ikiwa nyuma kwa magoli machache kutoka kwa Manchester City katika msimu wa 2018 2019. Na imani kwamba tatizo ambalo liko kwa Barcelona ni safu ya ushambuliaji. Japo tunajua kwamba
Are you sure?
Mimi sijaona hiyo hapo ya kupinga kidogo.
ina
Yaani mimi
Yaani hiyo mi problem, yaani hiyo problem mimi sijaiona.
kwa format ambayo Barcelona anacheza, kwa nini najua mnataka mseme kwenye nafasi ya ulinzi
Subiri. Subiri. Top scorer msimu
hiyo
najua
huu, top scorer msimu huu wa La Liga ni nani?
ndo sehemu ya kuongelea.
Lionel Messi
Anatoka klabu gani?
Anatokea huko huko Barcelona.
Barcelona
Top assist?
Huko huko kwao.
huko huko Barcelona.
Sasa shida iko wapi?
Lakini kiukweli
Kwa nini nazungumza hivyo?
Shida iko wapi?
Kwa format Barcelona ambao wanacheza, unajua Barcelona wanacheza mpira wa kushambulia na wa kumiliki mpira.
Unajua watu wengine ni tamaa tu.
Kwa maana hiyo mara nyingi kwenye safu ya ulinzi kunawezekana kwa kunaonekana makosa, lakini huwa yanazibwa na kina nani? Maana yake ngoja nielezee hapo.
Ayubu hapo hapo. Subiri Ayubu hapo hapo. Kwa nini Madrid wamemchukua Hazard?
Ili ongeze safu ya ushambuliaji, na ukiangalia
Msimu manake
ushambuliaji wao
imedorora.
msimu uliopita manake
wapo vibaya kwenye ushambuliaji.
Walikuwa wako vibaya.
wako vibaya, lakini Barcelona wako vizuri. Kwa nini ongeza?
Wako vibaya.
Ni tamaa tu.
Utakuja kupata uthibitisho kwenye game ambayo wamecheza dhidi ya Liverpool. Ni unaona kwamba Barcelona ilikuwa inakosa mtu wa ziada ambaye ana uwezo wa kumiliki mpira na ana uwezo wa kushambulia anapokutana na ngome imara kama ya Liverpool. Na ndicho ambacho kwa kimetokea. Na format ya Barcelona nimekuambia kwamba siku zote ni wabovu katika beki, lakini ubovu wao huwa unazibwa na safu ya ushambuliaji. Angalia game ya kwanza amecheza dhidi ya Liverpool, safu ya ushambuliaji ilikuwa inafunguka, inafunga sana, inaenda inaweka kila temptation kwenye nani, kwenye goli la Liverpool, na ndio maana makosa yalikuwa hayaonekani kwa upande wa ulinzi. Lakini kwenye game ya pili ulivyoona kwamba ile safu ya ushambuliaji imedondoka chini ya Barcelona, ndipo ambapo sasa unaona nafasi ya ulinzi ya Barcelona inaanza kuonekana kwamba ilikuwa na makosa kwa sababu hiyo huko, na ndio maana unaona target ya kwanza Barcelona ambao wanahitaji ni kuimarisha safu ya mbele. Kwa nini usijiulize kwamba kwa nini usitafute beki bora kabisa wa Uingereza
Kani
Na mimi hiko ndicho nilichokuwa nataka nikiongelee kwa muda huu, kwa maana kwamba Barcelona nilikuwa nategemea sasa hivi watawekeza sana katika kumsajili kama mtu Kalidou Koulibaly, unajua wale mabeki ambao
Liverpool?
swali moja. Sasa hivi Simba wanahitaji wachezaji wa aina gani?
wanaostahili.
Simba.
Kwa kikosi cha Simba ni wachezaji wachache sana, kwa sababu haina mapungufu makubwa. Hata mwenyewe ukiniuliza nitapata ugumu sana kuweza kuelezea, kwa sababu kila ukiangalia kwenye nafasi unaona kwamba inafanya vizuri, lakini changamoto moja tu ya wachezaji wengi wa Simba ambayo inayo hapa tu ndipo ambapo mimi napaona kwamba wale wachezaji ambao inao kwa sasa hivi hawana uzoefu na game nyingi za nje kutafuta matokeo, baadhi ya wachezaji,
Kwa pendekezo langu,
Yule Mbrazili waliomleta.
Ayubu mimi naweza
ili kuweza kuimarisha kwenye sehemu ambazo zimezeeleka.
Basi tusiongee, hatupo kwenye Simba, hatupo kwenye Simba, tupo kwenye uko tu ni mfano.
hata Simba sawa, hatuongelee Simba. Ya hata huo mfano naomba niuelezee kidogo. Unajua hata kweli kwetu hapa Simba backline ndo tatizo kubwa sana. Yani backline sio uwezo ukazungumzia Simba ukaweza ukataka kusajili mastrika kule mbele. Yani utatumia gharama nyingi, lakini wale wachezaji uliokuwa nao tu bado ni potential muhimu sana wa mbele. Lakini ukija ukiangalia Simba nyuma ni tatizo kubwa, nyuma na kiungo. Hiyo ndo sehemu ambayo
Nisio mnafiki. Kwani Taifa Stars, kwani Stars ina upungufu sehemu gani?
Kiungo namba ngapi?
yani kwa Stars siwezi kuizungumzia kwa sababu Stars naweza nikasema ina mapengo kote, lakini Stars niseme mbele ipo vizuri
Ina mapungufu mengi.
Lakini nakumbusha timu ya taifa waga isajili.
kiukweli. Ya, timu ya taifa isajili lakini inachukua.
Inachukua sasa, inachukua.
Kwa hiyo yani hapa sasa hapa ndo tutaona mfano halisi ulivyotolewa huo mfano wa Simba. Kwa Tanzania tu kama Tanzania, kwa Stars kama Stars ukiangalia mbele tupo vizuri. Kiukweli wachezaji wote wa mbele wapo vizuri. Tatizo sasa linakuja wapi? Njoo mido, njoo na nyuma. Kidogo hizo ndo sehemu ambazo zinatatiza.
Wako vizuri kwa namna gani?
Wako vizuri kwa
Wapo vizuri kwa namna hii nao kwambia. Wapo vizuri katika kuassist, wana speed wachezaji wa mbele, wakina Mbwana Ali Samatta ukilinganisha wana speed, wakina Happiness
sawa. Mimi niko na wewe. Wamecheza game tatu mpaka sasa hivi wakiwa katika nchi ya Misri.
Nani?
Hiyo timu ya taifa ya Tanzania.
Tusende huko Ayubu, tumalize na usajili tu. Kazia usajili.
Amegusia hapo. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nataka nielezee kwamba tumecheza mechi dhidi ya Zimbabwe, tumecheza mechi pia
Zimebaki dakika 2 jamani.
ya Egypt, Misri.
ya Egypt na tumecheza mechi dhidi ya Ghana, ya Senegal.
Ya hao wenyewe Senegal ya.
Katika game zote tatu hizo, hiyo unaosema kwamba safu ya ushambuliaji iko vizuri, sijaona imefanya kitu gani, imeassist nini, imefunga nini.
Hauwezi ukaona kwa sababu mido haifanyi kazi. Mido sisemi kwamba haifanyi kazi. Mido kama inapata tatizo kule mbele huwezi ukaona mpira kwa sababu wao wanachukua mido, kazi yao wanachukua mipira wana supply mbele. Kama kwa
Wewe ni kiungo gani ambaye ulikuwa unahitaji awekwe pale kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho umemkosa?
namba 10 na namba 8 na namba 6.
Yupi sasa, mchezaji gani?
Ndio maana pia ikamtaja Mkude jana.
Ndio maana nimesema hivi kwa Tanzania, ndio maana tutapata shida sana kwa Tanzania kwa sababu wachezaji hawa hatuna.
Sawa. Bwana, sisi tunaishia hapo kwenye kipenga cha michezo.
101.1 SUA FM Morogoro.